Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallim tasliman kathira. Amma ba'du, naendelea na kitabu chetu cha Alfusulu fi sirati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha al-Imamu Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, tukiwa katika aljuzu athani. Qala rahimahullahu ta'ala, faslun fi mawalihi. Kipengele hichi kinafungamana na mawali wa Mtume alayhi salatu wassalam. Mawali hawa ndio ambao watakaozungumzwa na Imam Ibn Kathir, wale waliokuwa mawali wa Mtume. Na neno mawali lina maana takribani tano, lina maana ya takriban tano neno hili peke yake, na hutumika kulingana na siyaq na mtiririko wa maneno namna ulivyo. Almawali tafsiri yake ya kwanza anaitwa almaliku, mwenye kumiliki. Almaliku tumawali kwa maula ni almalik, tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya almawali ikiwa ni maula kwa maana ya mmoja ni annasiru. Annasiru mwenye kunusuru, pia ndiyo maana ya maula. Lakini maana ya tatu ni alqaribu, ni aliye karibu na wewe sana, maula mkaribu. Lakini vile vile katika maana nyingine ni almu'tiqu, maana ya nne. Almu'tiqu ni yule mwenye kuacha huru, ni yule ambaye ni mwenye kuachwa huru. Na maana ya tano ni alatiqu. Alatiqu bimaana ya ule mtumwa ambaye yuko huru sasa, alatiqu. Hao wanaitwa, ndiyo maana ya almawali. Hizi zote ni katika maana za almawali. Na neno hili maula haifai ukasema kumwambia mtu maulana, maulana fulani, maulana fulani, maulana Abdul Qadir, maulana kadha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, la yaqulu ahadukum maulaya, asiseme mmoja wenu neno maulaya, fa inna maulakumullahu, maula wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Asiseme mmoja wenu maulaya, maulaya bwana fulani, maulaya sayyidi bwana, maulaya kadha, asiseme mtu hivyo. Fa inna maulakumullahu, maula wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa almawali, al-Imam al-Iraqi katika alfia yake amewataja na kawataja kwa namna mbalimbali, mbili tatu katika beti kama tatu hivi, rahmatullahi alayhi kawataja. Na mawali hum ariqa'u alladhina a'taqahum, ni wale watumwa aliyowaacha huru, ndio mawali, ni wale watumwa ambao aliyowaacha huru. Fa asbaha, ukawa wilaahum, ule usimamizi wao, umiliki wao ukawa lahu, kwake. Yani wewe ukawaacha watu huru, ukawanunua, ukawaacha huru, lakini usimamizi wa watu hao bado utakuwa upo kwako. Hao wanaitwa maula, ukiwa wengi mawali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafikia kuwapata watu wa namna hii kwa moja kati ya njia mbili. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwamiliki watu hawa mawali kwa moja kati ya njia mbili. Njia ya kwanza, imma shirau, Mtume aliwanunua, anawanunua kisha anawaacha huru, wala sio kwamba anawanunua alafu anakuwa nao, anawanunua alafu anawaacha huru, anawanunua anawaacha huru. Hii ni moja katika njia ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alizitumia kuwapata hawa mawali, watumwa ambao waliokuwa watumwa sehemu fulani, kisha yeye akawanunua na ukawa usimamizi kwake yeye, kisha akawacha huru. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapata mawali, min tariqi lhibati, amewapata kwa njia ya kupewa, amewapata kwa njia ya kupewa. Njia hiyo ya kupewa, anakuja mtu katika jamaa zake, katika masahaba, kisha anamwambia nimekupa fulani, au katika watu tu muadhamaa wenye cheo, anafika kwa Mtume anambia nimekupa huyo maula, nimekupa huyo, anakuwa kwako. Hawa wanaitwa mawali, na walikuwa pia wakiachwa huru. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu namna hii, ima kapewa, ima kawanunua, kisha baada ya kuwanunua na waacha huru, na alwala inakuwa ya kwake, usimamizi unakuwa kwake yeye, au wakati mwingine anawaacha huru kabisa, hata usimamizi unakuwa sio kwake. Kwa hiyo amewapata kwa njia kuu mbili hizi. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na hawa mawali. Kwa hiyo alhau yarji'u ila nabii sallallahu alayhi wasallam mawalihi. Qala, sema fi dhikri mawali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kipengele hichi kitawataja mawali wa Mtume alayhi salatu wasalam ala hurufi almu'jami, kwa njia ya herufi za kwenye kamusi, ala hurufi almu'jami, juu ya herufi au mpangilio wa herufi za almu'jami. Almu'jam ni kamusi, kamusi itwa almu'jam ikiwa nyingi almaajim, pia itwa qamusi ikiwa nyingi qawamis. Radiyallahu anhu ajma'in. Kwa hiyo atawataja hapa mawali wa Mtume kwa mpangilio wa herufi zile za kwenye mu'jam. Wadhalika, na hilo limekuwa hivyo hasba ma awradahu alhafidhu alkabir, kulingana na vile ambavyo auradahu amewataja alhafidhu alkabir Abu al-Qasim ibn Asakir, al-Imam Abu al-Qasim ibn Asakir fi awwali tarikhihi, mwanzoni wa tarikhi, kitabu chake cha tarikhi, historia, kawataja hivyo, na al-Imam Ibn Kathir akawapangilia na wewe hivyo hivyo. Wa hum Ahmar, mtu wa kwanza anaitwa Ahmar, wa yukanna Abu Asib, na pia anaitwa kunia yake Abu Asib, Abu Asib. Na mwingine wa Aswad wa Aflah wa Anas wa Ayman ibn Ummu Ayman wa Ayman ibn Ummi Ayman, na vile vile Ayman ibn Ummi Ayman, wa Badham wa Thauban ibn Bujdud wa Thauban ibn Bujdud wa Dhakwan, vile vile Dhakwan, majina ya watu haya. Waqila, pia panasemo alikuwa anaitwa Dhakwan, jina lingine Tahman, alikuwa anaitwa Tahman. Wa qabla, na kabla yake palikuwa pana Kaisan, palikuwa pana mwingine anaitwa Kaisan. Waqila, pakaitwa pakasema pia Kaisan ni Marwan. Waqila Maharan, pakasema pia ni Maharan jina lake lingine. Wa Rafi', na mwingine aitwa Rafi'. Wa Rabah, na vile vile Rabah. Wa Ruwaifi', na vile vile Ruwaifi'. Wa Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha ibn Hibbi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa Zaid jaddu Hilal ibn Yasar, na vile vile Zaid babu yake na Hilal ibn Yasar. Na mwingine wa Sabiqu wa Salimu wa Saidu wa Safinatun wa Salmanu al-Farisi, Salman al-Farisi, wa Salimu ambaye wayukanna bi Abi Kabsha. Huyu Salim alikuwa kunia yake anaitwa Abu Kabsha. Dhukira fi man shahida Badra, na huyu ni katika watu ambao dhukira walitajwa fi man shahida Badra, ni katika watu waliohudhuria vita vya Badr.
Wa Salihu, na vile vile Shuqrani aitwaye Salih, Shuqran aitwaye Salih. Wa Dhumairatu ibnu Abi Dhumaira, wa Dhumaira ibnu Abi Dhumaira. Wa Ubaidullah ibnu Aslam, na vile vile wa Ubaid aidan. Wa yukanna bi Abi Safiya, Ubaid pia anaitwa kunia yake Abu Safiya. Qala sema Fadalatu al-Yamani, mwingine pia anaitwa Fadalatu al-Yamani. Wa Qusairu, na vile vile wa Kirkiratun bikasrihima, wa Kirkirihima, wa yuqalu bifathihima Karkaratun, pia inaitwa bikirkiratun au Karkaratun, jina la mtu hilo. Wa Mabur al-Qibti, wa Mabur al-Qibti, na mwingine wa Mid'amu, wa Maimunu, wa Nafi'u, wa Nabilu, wa Hurmuzu, wa Hishamu, wa Waqidu, wa Wardan, wa Wardan, wa Yasar ambaye ni Nubi, Yasar ambaye ni Nubi, wa Abu Uthailatu, wa Abu Bakrata, wa Abu al-Hamra, wa Abu Rafi' wasmuhu Aslamu fima qila, wa Abu Ubaidi na Abu Ubaid. Hawa ndio mawali aliwapata Mtume ima kwa kuwanunua kisha akawacha huru, au alipewa yeye sallallahu alaihi wasallam na watu kama vile alivyopewa na wafalme mbalimbali baadhi ya watu. Qala sema fahaulai alladhina hararahum Abu Zakaria an-Nawawi, fahaulai hawa alladhina ndio wale ambao hararahum Abu Zakaria an-Nawawi, amewaandika al-Imam Abu Zakaria an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi awwali kitabihi, mwanzoni mwa kitabu chake Tahdhibul Asma wal Lughat, ndo kawaandika hawa. Illa anni, isipokuwa mimi Ibn Kathiri, rattabtuhum, nimewapangilia ala alhurufi, kwa mpangilio wa herufi, liyakuna, ili iwe ashala lilkashfi, iwe ni vyepesi kabisa lilkashfi, kuwagundua na kuwajua. Nimewaandika kwa mpangilio wa herufi alif, ba, jim, dal, hivi abjad, au kwa mpangilio wa herufi za mu'jam. Wa amma ima'uhu, amma ima, wale vijakazi wa Mtume alayhi salatu wasalam, ima'u wake, ima'uhu, vijakazi wake, walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum, ndio hawa. Wa kwanza kabisa ni Umaima, Umaima tu, fa Umaima tu. Wa pili wa Barakatu ambaye ni Ummu Ayman, wa hiya Ummu Usama ibn Zaid, Ummu Ayman ambaye ni mama yake na Usama ibn Zaid. Wa Khadiratun, na vile vile Khadiratun, wa Radwa, wa Radwa, wa Raihanatu, Raihana vile vile, wa Salamatu, na vile vile Salamatu, wa hiya Ummu Rafi', na ni mama yake na Rafi', imraatu Abi Rafi', mke wa Abi Rafi'. Wa Shirin, wa Shirin, wa ukhtuha, na huyu Shirin na dada yake ambaye ni Maria tu, Ummi Ibrahim, Maria ambaye Ummu Ibrahim radhiyallahu anhu, mama yake na Ibrahim radhiyallahu anhu. Wa Maimuna bintu Sa'di, vile vile Maimuna bintu Sa'di, wa Ummu Dhamira, wa Ummu Dhumaira, wa Ummu Dhumaira, wa Ummu Ayyash. Hawa wote hawa ni katika imauhu, ni katika vijakazi vyake sallallahu alaihi wasallam wa kike, na ukawapata kwa njia hizo hizo. Qala Abu Zakaria iya an-Nawawi rahimahullah, al-Imam Zakaria amesema walam yakun milkuhu sallallahu alaihi wasallam lihaulai fi zamanin wahidin, walam yakun, haikuwa milkuhu, umiliki wake Mtume sallallahu alaihi wasallam lihaulai, wamiliki hao wote kuwa nao, fi zamanin wahidin, kwenye wakati mmoja.
Hawa vijakazi hakuwamiliki wakati mmoja, bal fi awqatin mutafarriqatin, bali kwenye nyakati tofauti tofauti ndio aliwamiliki hawa. Kwa hawa ni mawali wa Mtume na imau, na vijakazi wake wa kike. Qala, anasema faslun fi khadmihi, kipengele kunako watumishi wake, au khudamu khadmihi, watumishi wake, ni watu ambao walikuwa wakimtumikia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya mazingira, walikuwa wakimtumikia. Na hawa watumishi ni tofauti na sisi ambao tunavyosema labda kumwajiri mtu unakuwa unamlipa labda kila mwisho wa mwezi au kila mwisho wa wiki. Kalla, sio hiyo, bali kuna wazazi waliwaleta watoto wao au wajukuu zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafika kumwambia, ya Rasulullah, huyu hapa nimekuletea akuhudumie, hakuna kumlipa chochote, huyu hapa nimemleta akuhudumie. Kwa hiyo anayetuma majumbani, ende kitu fulani, kanunue kitu fulani, beba hichi, ni hao makhudamu, watumishi wake sallallahu alaihi wasallam wa kiume. Hawa sio watumwa, hawa sio watumwa, isieleweke kama ni watumwa, hapana, bali hawa ni wafanyakazi ambao wameletwa na familia zao, au mwingine kaamua tu, bana, mimi kwa sababu wewe ni mtume alayhi salatu, wewe ni mtume wa Allah, nataka nikuhudumie. Wa shay bi shay yudhkar. Katika historia ya Sheikh Al-Allama Shamatul Umma Abdul Aziz ibn Baz rahmatullahi alayhi, katika moja ya mambo yanayotajwa kwake yeye ni kijana mmoja alipokuwa anaishi Taif, Sheikh, sababu Taif ni sehemu ambayo palikuwa ni sehemu ambayo watu wengi katika watu wenye vyeo huenda kupumzika kule kutokana na mazingira yake mazuri. Kwa Sheikh alipoingia nyumbani kwake, kwa maana ya kwamba nyumba ya mufti wa Saudi Arabia miaka hiyo, palikuwa na kijana mmoja alikuwa hamjui Ibn Baz, hamjui aslan, hamfahamu wala hajui kama nyumba hii anakaa mufti na nani. Kwa aliingia yule kijana akaruka, kaingia ndani kwenda kuiba, kama nyumba ina security na walinzi na nini, wakamkamata. Walipomkamata akawekwa kijigereza kidogo cha ndani. Sheikh alipoamka asubuhi akapewa taarifa kwamba kuna mwizi aliingia humu ndani atakuibia. Yuko wapi? Yuko selo humu ndani. Basi twendeni. Kwa kuwa Sheikh ni kipofu, akafika pale akamwambia huyo mwizi nishike mkono. Akamshika mkono, ambaye anipeleke msikitini. Kwa yule kipofu yule mwizi akamshika mkono Sheikh. Na wale walinzi wapo wanamfuatilia. Kaswali, baada ya kuswali walinzi wapo. Baada ya swala Sheikh akawa anatoa darasa pale. Katika darasa lake alitoa, akiwa walinzi walimsogeza karibu kabisa pale na Sheikh, akawaambia Waislamu kwamba kuna mgeni katutembelea leo hii, tabidi tumuite mbele yenu atoe nasaha kidogo. Akamtaja na bwana fulani, haya njoo wasalimie watu hapo. Akasema pale mbele za watu anatetemeka hivi na hivi, jitambulisha pale kidogo, haya basi خلاص, jazakallahu khair, kama ni mgeni wangu huyu niko naye. Baada ya nini akamshika mkono wangu, rudisha nyumbani. Wakawa wanakunywa chai nyumbani, akamuuliza, wewe Malak, nini shida yako, nini kuna nini? Yule bwana akamwambia, mimi nilikuwa na mzazi wangu, mimi na mzazi wangu, mama yangu mzazi. Hivi ninavyozungumza, siku hizi zijazo anatakikana afanyie operation, na mimi ndio mtoto pekee ambaye natakikana nitoe pesa kwa sababu ninafanya kazi kwenye kiwanda fulani. Akakitaja kile kiwanda.
Mimi ndo mtoto pekee ambaye nakusanya pesa namtumia akafanya operation. Shekhe, mimi pesa sina, hela ni nyingi sana. Kwa hiyo hili limenifanya mimi kutafuta hela za haraka haraka. Shekhe akamwambia, ni ukweli unayosema? Naam. Haya, mpigie simu mama yako. Kapewa simu. Mama anaongea Kihindi, sio ni Kihindi, sio ni kilugha gani. Almuhimu wale watu wakafanya tathabuti pale, ni kweli kwamba mama kweli yupo katika hali mbaya, anaumwa na nini. Ikapigwa hesabu pale taklifu ya pesa ile. Shekhe akaomba kwenye mshahara wake itolewe yote apewe yule kijana, rahmatullahi alayhi. Jana hakuamini kama zile pesa akapewa yeye, na akapewa na pesa ya nauli kwenye mshahara wa shekhe ili aende akamuguze mama yake. Kwa yule kijana mpaka akapata tiketi, akaja paka pale kwa shekhe akamtaarifu, mimi naondoka leo, akashindikizwa, akapanda ndege akaenda kwao. Akaenda akamhudumia wewe mama yake mpaka muda ulipoishi. Mama yake akakaa sawa, kama alikuwa sawa au alifariki, lakini ala muhimu alimhudumia mama yake mpaka mwisho. Yule kijana ikawa sasa amekubali, sasa hali ishakuwa nzuri, akakusudia kurudi Saudi Arabia. Aliporudi Saudi Arabia, yeye anajua shekhe anaishi Taif. Kumbe shekhe alikuja pale Taif kwa lengo tu la kupumzika, baadaye anarudi Riyadh rahimahullah. Kwa kama rudi Riyadh anaendelea na mambo yake, shasahau hayo mambo yaliyopita. Yule kijana aliporudi Taif, akaenda kuna ile nyumba, akaambiwa shehe huwa akai hapa, shehe ondoka siku nyingi sana, muda mrefu sana. Anaishi wapi? Akaambiwa hivi sasa anaishi Riyadh. Kwa yule kijana akaondoka. Alikwenda Riyadh, alitafuta, aliulizia, alitafuta, aliulizia, alitafuta mpaka akakuta nyumba ile pale. Sasa katika maajabu ambayo anasema huyu kijana aliyoyaona, anasema aliingia wakati ambapo Sheikh anasomesha, Sheikh Ibn Baz. Akafika pale mlangoni akasalimia assalamu alaikum kwa sauti tu kubwa. Sheikh akamuuliza, wewe ndio fulani? Ile ile sauti aliyosikia tu kwenye sikio pale, ajua ndio yule. Akamtaja kwa jina lake pale pale, wewe ndio fulani? Akasema naam. Yalla taala, njoo. Akasogea akaja akakaa pembeni, akasoma. Baada ya kusoma pale Sheikh akakaa naye pembeni, habari ya mama hivi na nini na nini na nini. Yule bwana akawa ameweka maazimio, akamwambia Sheikh, mimi nimekuja hapa nikulipa fadhila, naomba niwe hata mhudumu wa kukata majani kwenye nyumba yako, usinilipe hata shilingi 10. Sheikh akamwambia hapana, nyumba hii nyumba ya ofisi ya serikali ina kila kitu humu ndani, fanye kazi na nini. Hapana, usininyime kheri yangu hii, usininyime hii kheri nilionayo mimi nayohitajia. Mimi sihitaji chochote kwenye nyumba yako, usinilipe hata 10, lakini kuhudumie. Kwa jambo lake likafanywa utaratibu mpaka akawa amekaa pale kijana. Alikaa kumhudumia Sheikh Abdul Aziz ibn Baz hata paka pale ambapo adrakatuhu almania, umauti ukamkuta Sheikh akafa. Jana akasema salamu alaykum basi. Kwa kuna mtu anaweza akawa ameamua kukaa kwako kwa ajili ya kuhudumia, si kwa sababu wewe mtu mtukufu, si kwa sababu wewe una nini, una mali, kalla wa hasha. Ameamua tu kapendelea mwenyewe kuhudumia kwa fadhila ulizonazo na khairi ulizonazo. Mfano kama huu. Kwa yale aliyofanyiwa na shekhe, akaona hana uwezo wa kulipa zile pesa alizopewa. Na huu ulikuwa utaratibu wa Imam Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Alikuwa anadai kuna wakati nafika mshahara wa mwezi wa sita wa tano huu haupo, umeisha. Mshahara wa mwezi wa sita pia haupo, umeisha. Wa saba pia haupo, umeisha. Wote kawapa watu. Wote kawapa watu. Kwa hiyo tunapozungumza wahudumu haina maana watumwa, hapana. Ni mtu tunaamua tu wakati mwingine, au familia inamleta pale akuhudumie kutokana na nafasi ulionayo. Sasa nasema al-Imam Ibn Kathir, waqad iltazama jama'atun min as-sahabati radhiyallahu anhum, na kwa hakika iltazama, walijilazimu, jama'atun min as-sahabati, kikundi katika masahaba, bikhidmatihi, kumhudumia. Walijilazimu, walijilazimisha, walijifunga, walijiwekea mkataba, makubaliano nafsi zao, baadhi ya masahaba bikhidmatihi, kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila jambo.
Kitaka hili, kulikuwa kuna hivi, kufanya hivi, wanamhudumia wao sallallahu alaihi wasallam. Hawahitaji pesa ya mtu yoyote, kumi nyekundu hawahitaji wao, wanataka kumhudumia nani? Sallallahu alaihi wasallam. Kama alivyokuwa Abdullah ibn Mas'ud, kama alivyokuwa Abdullah ibn Mas'ud sahiban alayhi, alikuwa yeye ni sahib, ni bwana, ni kijana, ni mtu ambaye anashughulika na alaihi, na viatu viwili vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi idha qama, Mtume anaposimama, albasahu iyahuma, Abdullah ibn Mas'ud anakwenda anamvalisha vile viatu sallallahu alaihi wasallam. Utawakataza bure, lakini wao ndio wanataka hivyo. Sio kasema umwinyi umwinyi, hapana. Sio kasema umwinyi, hapana, sio umwinyi. Sharafu nabii sallallahu alaihi wasallam ni hii, utukufu wa Mtume alayhi salatu wasallam unakwenda mpaka kwenye mazingira kama haya. Idha qama, pindi akisimama tu Mtume alayhi salatu wasallam, albasahu iyahuma, Abdullah ibn Mas'udi humvalisha vile viatu viwili. Wa idha jalasa, na pindi atakapokaa sasa Mtume alayhi salatu wasalam, ja'alahuma, huvijali, huviweka yeye vile viatu huviweka fi dhira'aihi, katika dhiraa zake panaziweka, hata yaquma, mpaka atakaposimama sallallahu alaihi wasallam. Avishikilia vile viatu kavibana pale, Mtume kakaa. Na vile vile Abdullah ibn Mas'udi alikuwa pia ni sahibu alwisada, pia anajulikana hivyo, sahibu alwisada. Alikuwa ni mtu ambaye pia anamtengenezea wakati mwingine mpaka nini, mto, nauandaa mto, Mtume analala pale, ule kuandaa mto ule, Mtume ili apumzike kwenye safari huko mbali, basi alikuwa anamwekea aina fulani ya mto. Lakini wakati mwingine wasiwak, anajulikana pia Abdullah ibn Mas'ud sahibu siwak, ni mtu ambaye alikuwa anamwandalia mswaki Mtume, anatafuta mswaki anamletea sallallahu alaihi wasallam wasiwak. Bali vile vile na sahibu tuhur, alikuwa pia vile vile ni mtu ambaye sahibu at-tahur, anamwandalia vyombo vya kujitaharishia, chombo cha kujitaharishia, kitafuta na mwekea pale Mtume alayhi salatu wasallam, akijaza maji, maji yameisha, kaleta tena, hakadha. Na Abdullah ibn Mas'ud alihama hijra mbili, yani hijratu ila al-Habasha wa hijratu ila al-Madina. Alihama kote, alikwenda huko na alishuhudia vita vya Badr radhiyallahu anhu. Alifariki katika mji wa Madina mwaka wa 33 radhiyallahu anhu, mwaka wa 33. Kwa unaona mtu viatu tu vya Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa kuna watu wanavishikilia vile viatu. Kuna msemo mmoja umekuwa maarufu sana, mashekhe katika mashekhe amezungumza kwenye moja ya klipu yake hapa Tanzania, mashekhe zetu maarufu Sheikh Qasim, akiwazungumzia watu wenye mke mmoja na watu wenye wake wawili, alifikia kusema mtu mwenye mke mmoja asiingie kwenye vikao vyetu, asiingie. Kumbuka maneno kama hivyo, alisema maneno kama hayo, asiingie kwenye vikao vya watu wazima. Hapa akasemaje pia? Pia nakumbuka ametumia maneno kwamba asivae, akae abeba viatu, ashikilie viatu. Mtu mwenye mke mmoja, viatu vishikwe, kwa hiyo kazi yake ndio ashike viatu. Kuonyesha viatu vya viatu vina habari zake viatu hivi. Pia hata hawa watawala hawa wa zamani katika wafalme pia walikuwa Kukishika kiatu chake wewe mtu wa kawaida tu ni tatizo. Kukishika kiatu chake tu, kile kiatu chake kukishika wewe mtu wa kawaida kukishika ni tatizo. Unaweza ukafunguliwa yani kesi tu nzito, au kuvibadilisha, kwa sababu nafahamu kwamba wao watu wa zamani walikuwa na hawanit, wana hamamati za public, yani wanapewa vile vya public vya watu wote wanashiriki. Kwa ima mkuu wa wilaya, gavana, mkuu wa mkoa anaweza wakati mwingine kwenye shughuli zake kapita pale kakidhi haja, kwa vile viatu anafua anaingia ndani chooni. Sasa kile kiatu ukichukua wewe kinakuwa wakati mwingine ni kesi, kama ilivyomtokea nani? Abul Qasim At-Tumburi. Mnamjua wewe bwana? Abul Qasim At-Tumburi yeye alichukua viatu vya kiongozi baada ya kuingia chooni, baada ya kuona vile viatu vyake amevishona, ameviwekea ngozi, vimekuwa vizito. Yani ana hela lakini hawezi kununua kiatu kipya kwa ubakhili. Kwa tiba yake nini? Kikichanika naweka kiraka, nashona pale naweka. Kikichanika tena naweka kiraka nashona, mpaka mkiatu umekuwa ni kubwa hivi, ukaitwa Madas Abul Qasim Tumburi. Madas ni kiatu ambacho kimeshonwa shonwa, kimevimba, kimekuwa mbiatu mkubwa hivi. Kwa alipoingia pale chooni akaona kuna viatu vizuri vimekaa. Kumbe aliyeingia chooni mule ni mtawala, ima mkuu wa wilaya. Akasema alhamdulillah, ndo neema hii. Akachukua yule mzigo wake akamwekea yule mfalme pale, kiongozi. Akachukua vile viatu vyake vibovu akaviweka pale, akachukua viatu vipya akaondoka navyo. Sasa yule anatoka nje pale akitafuta viatu vyake hakuviona. Alichosema ni kwamba aliyenibadilishia amenibadilishia kwa kilicho kibaya zaidi. Aliyenibadilishia kiatu amenibadilishia kwa kunipa kiatu kibaya zaidi. Kufuatilia huku na huku kikajulikana kwamba ni kiatu hichi anayekivaa hapa mjini nani? Abul Qasim Tumburi. Kwa hiyo ana kesi huyu. Faini akapigwa, faini kubwa tu kuchukua kiatu cha mkubwa kukivaa. Kwa akawa anasema maneno yake, anasemaje maneno yake? Abul Qasim Tumburi anasema katika maneno yake anasema afqarani almadasi, kiatu hichi kinanitia ufakiri mimi. Kwa sababu hela anayo, angetoa labda 30,000 angenunua kiatu kipya, lakini kwa sababu ya ubakhili kutoa hela anaona bora apigwe faini. Kwa akipigwa faini, apigwa faini kubwa, inabidi atoe pesa alipe. Sasa ndo akawa anasema afqarani almadasi, kiatu hichi kinanitia ufakiri. Kwa hata waheshimiwa wale wakiingia vyooni, vilikuwa vile viatu vyao havibebwi na mtu yoyote, panakuwa pana watu na vilinda, kuna watu wao wanaovisimamia, wala kulli hal. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watu ambao walikuwa wakivishika viatu vyake, mama wanamvalisha, akikaa wanavichukua na viweka pale, wanakaa navyo. Lakini kwa hali ya sasa hivi inahitajika haya ziada, hasa kwa mashaka zetu ambao tayari macho ya jamii yanawatazama na maadui ni wengi. Bila shaka usimamizi na ulinzi kwenye viatu vyao ni utakana uwe ni mkubwa. Yani sisi kama wanafunzi pale ambapo tunapowaona mashekhe wakubwa ambao wana maadui wengi, katika vitu vya kuwakwepesha na kuwaweka mbali ni viatu vyao. Vinaweza vikatiwa sumu mule, vikatiwa madude gani, akavivaa ukashangaa mtu anapata maradhi ambayo wewe huwezi kuyategemea. Kwa hiyo moja kikubwa ni kutetea watu kama hawa. Kwa hiyo ukachukua huduma ya kubeba viatu vyake, wala hautoleta jambo jipya wewe kwenye uwanja wa elimu. Lakini kwa watu wasiokuwa na elimu wataona huyu jamaa mbona anawatukuza watu kupitiliza. La, hawa hapa kina Abdullah ibn Abbas wanamvalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha kumbebea, kumbebea si unaona vyepesi. Sasa wanamvalisha kama mtoto vile, sallallahu alaihi wasallam, bimahabbatihim lahu, kwa namna walivyokuwa wanampenda alayhi salatu wasallam. Lakini pia vile vile wakana al-Mughira ibn Shu'ba sayyafan ala ra'sihi, na alikuwa Mughira ibn Shu'ba, tumjua sote sisi Mughira ibn Shu'ba sayyafan, Alikuwa ni mlinzi wa upanga ala rasihi, kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani wewe usimguse Mtume, ushachezea upanga. Yani yeye ni mlinzi wa upanga, upanga wake unalinda. Nani atakayeweza kuthubutu kuchezea kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani? Sayafa. Haya mambo yote haya yanaonyesha pana ulazima kwa watu ambao wana nafasi katika mashaikh kuwa na walinzi, achilia mbali tu ulinzi, bali hata wao wenyewe tu kuna wakati wanatakikana wawe vizuri wakati mwingine. Ikiwezekana mwalimu au shekhe kuwa na uwezo wa kucheza baadhi ya mambo sawa, kumiliki baadhi ya silaha sawa, kutokamana na uadui namna ulivyo, kutokamana na uadui namna ulivyo. Ukikosa sasa hivi, basi wawe na wanafunzi vijana wako ambao watakuwa tayari kudafi, kukutetea katika baadhi ya mazingira, na umauti ukija hakuna mtu anaweza kuzuia. Lakini kitendo cha kuwa na watu ambao kwenye mazingira unayokwenda, mazingira sio mazuri, mazingira ya majitu makhawariji, mazingira ya watu wakorofi wa bid'i sufia ambao wana uadui na da'wa salafia, panawezekana ukadhuriwa, watu wakakurushia jiwe. Sasa kama kuna vijana wako pale, unakulaza chini, unalala chini, jiwe linapita. Kwa hiyo kuna wakati mambo kama haya yanatakikana yawepo, haswa haswa kwenye mazingira magumu. Tunatembea na maadui wengi sana. Kwa hiyo Mughira ibn Shu'ba alikuwa ni mlinzi sayafan, ni mtu ambaye kwenye upande wa utumiaji wa upanga alikuwa ni mzuri, akilinda na akimlinda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa ikiwezekana wakati mwingine watu kufanya mazoezi mazuri, sawa, fanyeni mazoezi. Kuna bwana mmoja kwenye mdahalo mmoja hivi wa Shafawia wa papo kwa papo, mdahalo baina Sufi na Salafi. As-Salafi alikuwa ni Sheikh Ahmad al-Badawi, Sheikh Ahmadi au Ahmadu al-Badawi, katika kikundi cha kina Muzammil Faqih. Ule mnakasha ulipokuwa unakwenda, akapewa nafasi yule Sufi kujadi kutoa hoja. Yule Sufi katika maneno aliyoyasema akawa anasema hivi ya kwamba nyinyi ni katika watu wenye usulubu mbaya, ni watu mnatukana watu, mnakufurisha watu. Nyinyi da'wa yenu yote imefungamana na kutukana tukana watu tu, hali ya kuwa hatuwaoni hata kwenye jabahati, kwenye vikosi vya vita huko mkaenda, kwenye thuhuri hizo ambazo wanajeshi wamekaa kwa ajili ya maadui, nyinyi hatuwaoni. Waoga wakubwa nyinyi, watu msiokuwa na maandalizi yote ya jihadi. Maneno kama hayo na mengine. Kwa Sheikh Ahmad al-Badawi alipokuja kupewa maiki naye ajibu, akamwambia hivi, kama una uwezo niguse. Anambia Sufi, kibabu babu ya kisufi, anakiambia. Akamwambia unaona hizi ni knuckles hizi. Twende kwenye push up tujaribiane hapa. Mimi nipige 20 wapige 20 tukuone. Sisi leo hii wakitangaza nchi hii, kiongozi wa nchi akitangaza jihadi, sisi ndio wa kwanza kutoka insha Allah. Namwambia hivyo hivyo. Akamwambia basi hayo hayatoshi, ngoja nikutajie sasa. Akaanza, nani Saidi fulani, msimama. Na unamuona huyo? Unamuona huyo? Huyo ni mzee wa mashwati. Wa pili kama ina fulani, unamuona yule pale? Huyo ni boxer huyo. Mangumi ya boxing yule ndio yule pale. Kamtajia orodha ya watu wengi, kama na hauwezi ukawajua, kuna wengine wako hapo hauwajui. Wewe tuguse. Wewe unataka watu wa kupigana wenye nguvu, wewe tuguse. Usidhani tu tunazungumza hapa basi ndo mayai mayai kwamba hatuna chochote. Anamwambia hivyo hivyo maneno kwamba wewe unaona nako hizi, twende kwenye push up chini 20 kwa 20 tukuone. Wewe unazungumza swala jihadi kwenye bahati na upo mjini humu humu. Nenda ndani na mapori huko. Sisi hatuwezi kwenda kwa sababu hakuna tangazo la rais wa nchi ameamrisha watu watoke kwenda kupambana Sudani, ni Sudani. Kwa hii ni ishara nini? Ni ishara ya kwamba mashaikh kuna mazingira lazima. Lazima vitu kama hivyo mtu anakuwa navyo. Ukishindwa sana na kabastola unako umekaweka hapa.
Wa Uqba ibn Amir sahibu baghlatihi, na vile vile awepo Uqba ibn Amir, awepo Uqba tu ibn Amir alikuwepo pia katika makhadimu wa Mtume kumhudumia ni Uqba ibn Amir sahibu baghlatihi. Huyu ni mtu ambaye anashughulikia baghla, nyumbu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu kazi yake kuwashika, yani anamshika nyumbu wa Mtume, ndio kazi yake, kumsafisha, kumtafutia chakula, kumpa maji. Muda akitaka kupandwa Mtume anampanda, Mtume anamshika mkono, yeye anamburuta, anamvuta, ndio kazi yake Uqba tu ibn Amir. Yaqudu bihi fil asfari, anamuongoza huyo baghla au anamuongozea naye Mtume fil asfari, safarini. Kwenye safari Uqba anamshika yule nyumbu, anakuwa anamvuta peleka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine wa Anas ibn Malik. Anas ibn Malik kunia yake nani? Anajua kunia Anas ibn Malik, kunia yake, kunia ya Anas ibn Malik. Anas ibn Malik kunia yake anaitwa Abu Hamza. Abu Hamza. Abu Hamza. Na amefariki katika mji wa Basra. Abu Hamza Anas ibn Malik amefariki katika mji wa Basra mwaka wa 93, na yeye anahesabika ndiyo sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Basra. Kwa swali kuulizwa ni nani sahaba wa mwisho kufa katika mji wa Basra? Jawabu ni Abu Hamza Anas ibn Malik. Naam, na swali hapo kuna kwa Anas ibn Malik, kuna kitu kinaungua huko. Nasikia eh? Kuna kitu kinaungua huko. Haya. Anas ibn Malik, katika swali langu nauliza, aliombewa dua tatu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni zipi? Dua ya kwanza, Mtume alayhi salatu wasallam alimwombea dua tatu. Yaani Mtume alipokuwa hai alimwombea Anas dua tatu. Ya kwanza, naam, moja tu ya kwanza pekee, sio zote tatu, ya kwanza tu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume alimwombea apate watoto wengi. Na Anas alikuwa na watoto wengi mpaka wengine yaani unashindwa kuwasahau, anawasahau mpaka majina. Na yunahizu mia, na yeye kwenye uhai wake tu amezika watoto kama 70, na bado nakufa bado watoto ni wengi. Kwenye uhai wake tu yeye yuko hai kazika watoto kama 70, watoto wake 70, na bado Allah subhanahu alimruzuku watoto wengi. Jambo la kwanza. La pili, naam sheikh. Naam, Allah subhanahu, Mtume sallam alimwombea pia umri mrefu. Anas ibn Malik alikuwa na umri mrefu sana, kama sahaba walioishi miaka zaidi ya 100 na zaidi ya miaka 100 aliombewa na Mtume alayhi salatu wasalam. Ya tatu na ya mwisho Mtume alimwombea awe na mali nyingi, na kweli Anas alikuwa na mali. Watoto wote hao nadhani utawalishaje? Lazima mali uwe nayo. Hizo ndio dua tatu ambazo Mtume alimwombea Anas ibn Malik, na zote zilifanyiwa kazi au zote zilikuwa kama alivyoomba Mtume alayhi salatu wasalam kwa Anas ibn Malik. Kafariki mwaka wa 93 Hijiria, na yeye ndio sahaba wa mwisho kufariki katika mji wa Basra. Anas ibn Malik aliletwa na bibi yake au ngesema mama yake Umm Sulaim, alimleta kwa Mtume alayhi salatu wasalam, na amemhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam zaidi ya miaka 10. Wengine anasema miaka 10 anamhudumia Mtume tu alayhi salatu wasalam. Kalete mafuta anaendea, kalete maji, kalete zabibu, kalete nini, Anas yupo. Anayetumwa ni Anas ibn Malik, na anafanya bila kinyongo chochote, anafanya bila ya hasira yoyote. Humu mwetu sisi, mfanyakazi wa ndani akiwa mwanaume ni jambo la kustaajabu, si ndio? Mazingira yetu ya mwetu Tanzania mwetu, mfanyakazi akiwa mwanaume, houseboy sio houseboy, jambo la kustaajabisha. Anapiga deki labda mfano, anaosha vyombo, anapika.
Na kushangaa tena, shehe vipi cha ujamaa? Tusingira nakataa, lakini kiuhalisia kuna nchi ukienda unakuta hiyo ndio culture yao, kama vile Kongo. Kongo mhudumu wa ndani ni mwanaume, mwanamke ni mfalume. Kongo anayepika ugali kuwapikia watu mwanaume, atakayepika mboga mwanaume, atakayeenda kununua nyama mtoto wa kiume, piga deki, kufua, kufanyaje mwanaume, kuwapikia watu chai mwanaume. Na wala si jambo la kustaajabu. Kwetu huku ni watoto wa kike. Sasa sijui culture inatofautiana vipi, lakini yale makazi magumu magumu yale, piga pasi mtoto wa kiume, fua atafua, deki nyumba nzima, kuosha manini, kusafisha mavyombo manini, safisha nyumba yote kiume. Atatumwa wewe kwenda kununua mboga sokoni, atapewa hela tena kununua, atarudi atazitenga, atazisafisha, atazikatakata mwanaume. Kwa hiyo mnakaa mezani watu 15 10, aliwapikeni mtoto wa kiume. Ajira hizo, ajira hizo. Lakini hapa Mtume wahudumu wake wakubwa ni wanaume. Wa Rabi'atu ibn Ka'b, na vile vile Rabi'atu ibn Ka'b ambaye aitwa Abu Firas, Abu Firas Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami. Na Rabi'atu ibn Ka'b yeye umaarufu wake ni sahibu wudhuihi, ni mtu alikuwa anashughulika na udhu wa Mtume alayhi salatu wasalam. Kuhusiana na udhu wa Mtume alayhi salatu wasalam, Rabi'a ibn Ka'b, Rabi'atu ibn Ka'b amefariki mwaka wa 23 Hijiria, amefariki mwaka wa 23 Hijiria. Wa Bilal ibn Rabah, na vile vile Bilal ambaye alikuwa ni muadhini Mtume alayhi salatu wasalam, yana Ibn Ummi Maktum. Bilal alikuwa ni muadhini, asili yake Mhabasha. Na Bilal ameoa, miaka yake aliyoishi ameoa Waarabu na kaishi na Waarabu na amezaa watoto. Bilal ibn Rabah yeye alikuwa kazi yake ni kuadhini, na kana jahuriyan sauti, alikuwa ni mwenye sauti kali ya juu sana, sauti yake ni kali, na akitoa anatoa kwelikweli. Na tulishazungumza hapa kipindi cha nyuma kwa shebi yudhkar kuhusiana na utoaji wa adhana. Asili ya utoaji wa adhana ulikuwa ni kupanda juu, sehemu ya juu ya mwinuko unatoa adhana. Kwao walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu sauti inaenea, inafika mbali kiasi fulani kipindi cha nyuma. Kwa anapanda mtu juu kule anatoa adhana. Kwa hiyo akiwa kule kwenye hayya ala sala ataielekeza kulia, sauti yake iende upande wa kulia, ienee kwa watu wa upande huo. Na hayya ala alfalah mara mbili zake itakuwa upande wake kushoto, sauti hiyo iende kwa watu wa upande wa magharibi. Sasa katika hichi kipengele cha kugeuza kichwa, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen amesema kilikuwa kinafaa kipindi kile ambapo palikuwa hapana mikrofoni wala hakuna spika tunazozitumia leo hii. Inafaa mtu akafanyaje? Hayya ala sala, akageuza akiwa zake juu huko, kwa sababu sauti inatakikana iwafikie watu wa huku na watu wa huku. Kisha Sheikh akasema ya kwamba ama mukabirati sauti hizi hakuna haja ya kugeuka. Unageuka nini sasa? Wewe unageuka ya nini tena wakati juu huko viko vipaza sauti ambavyo vinavyoenea sauti yako mashariki magharibi. Kwa hiyo anapokuwa mtu kwenye mukabirati sauti, maiki hii, akifika kwenye hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala alfala, hayya ala alfala, kwa sababu yale makusudio yaliokuwa na tendo kwenye hayya ala sala na hayya ala sasa hivi hayahitajiki tena. Haja ya watu sio tena kufikishiwa sauti kwa njia ya kugeuka. Spika ziko juu tayari, zimeshageuka, zimeshaelekea upande wote.
Unavyoanza mpaka unamaliza, sauti inawafikia watu wote. Kwa Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen akarekebisha hilo kwa watu ambao wanaotoa adhana ndani ya misikiti, basi wasigeuke. Fahamiana jamani, hii ni tambihi ambayo ilitoa Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen. Kwa hiyo Bilal alikuwa ni muadhdhin. Wadhu mikhbarin, wadhu mikhbar, mikhbari alikuwa pia ni dhu mikhbar, wa yuqalu dhu makhmarin, wa yuqalu pia dhu makhmarin, ibnu akhi an-Najashi, wa dhu makhmarin ibnu akhi an-Najashi maliku al-Habasha, bimaana ni mtu aliyekuwa ana udugu na mtoto wa ndugu yake an-Najashi, ibnu akhi, mtoto wa ndugu wa an-Najashi. Wa yuqalu ibnu ukhtihi wa ghayruhu, na pia nasema ni ibnu ukhtihi, mtoto wa dada yake, kwamba yeye alikuwa ni ana udugu na an-Najashi katika upande huo. Faslun fi kutabi alwahyi, kipengele kingine ni katika waandishi wa wahyi. Faslun fi kutabi alwahyi, kutab ni waandishi, lakini kabla ya waandishi pia kuna watu wengine, kwa mfano wa Ayman ibn Ubaidi, na vile vile wa ummuhu Ayman, wa Abu Dharr al-Ghifari, wa Aslam bin Sharik ambaye kana sahibu rahilatihi, alikuwa ni mtu ambaye anasafiri naye Aslam bin Sharik, na vile vile wa Saad wa Asla ibn Shuraik. Wote hawa walikuwa ni katika wahudamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema faslun fi kutabi alwahyi, waandishi wa wahyi wa Mtume alayhi salatu wasalam. Tumesoma jana ujuzi kama jana tumezungumza hapo kwamba kipindi cha Mtume alayhi salatu wasalam hadithi zilikuwa haziandikwi. Kilichokuwa kinaandikwa nini? Qur'an, kwenye magome, kwenye mbao, kwenye ngozi walikuwa wanaandika. Na ilikatazwa kuzikusanya au kuandika Qur'an na hadithi ili visije vikachanganyikana ikaonekana hadithi ni Qur'an na Qur'an ni hadithi. Lakini mwishoni wa uhai wake Mtume SAW salam aliruhusu hadithi ziandikwe, akasema uktubu li Abi Shah, mwandikieni Abu Shah. Sasa hawa waandishi wa Mtume alayhi salatu wasalam, wanawachuoni wa sira wametofautiana katika tahdid adadihim, kwenye kupangilia idadi yao, walikuwa wangapi? Kauli ya kwanza inasema waandishi wa Mtume alayhi salatu wasalam kanu, walikuwa 13, walikuwa ni 13. Kauli ya kwanza 13 au 13, 13, kauli ya kwanza. Na kauli ya pili inasema kanu 20, walikuwa 20, walikuwa 20. Na kauli ya tatu ni kauli ya Imam Ibn Kathir kwenye Bidayatu wa Nihaya, yeye anasema kanu, walikuwa 23, walikuwa 23. Kawaweka hivyo kwamba walikuwa 23. Kwa hiyo kuna 13, kuna 20, kuna 23. Kwa hiyo wanawachuoni wametofautiana kunako idadi yao kwamba walikuwa wangapi. Ama kutabu alwahyi, ama waandishi wa wahyi, faqad kataba lahu Abu Bakri, wamemwandikia Mtume wahyi. Wa kwanza wao ni Abu Bakri Siddiq wa Umar wa Uthman wa Ali wa Zubair wa Ubay ibn Ka'b wa Zaid ibn Thabit wa Muawiyah ibn Abi Sufyan wa Muhammad ibn Maslama wal Arqam ibn Abi al-Arqam wa Abanu ibn Sa'id ibn al-Asi wa akhuhu Khalid, na ndugu yake Khalid, wa Thabit ibn Qais ibn Shammasi wa Hanzalatu ibn Rabi' al-Usaidi al-Katibu au al-Katibi, Hanzala mwandishi, wa Khalid ibn Walid wa Abdullah ibn al-Arqam wa Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbih wal Ala'u ibn Utba wal Mughiratu ibn Shu'ba Wa Shurahabil ibn Hasana, wa Shurahabil ibn Hasana. Na kila mmoja katika hawa ana matukio yake ya kihistoria, ya kitarehe, ya kisira yanayothibitisha uandishi wake kwenye baadhi ya matukio mbalimbali. Kwa ukianza kumfafanulia Abu Bakar Siddiqi, Umar, Uthman, safari ndefu. Wa Shurahabil ibn Hasana. Waqad awrada dhalika al-Hafidh Abu al-Qasim, waqad awrada dhalik, na kwa hakika amelitaja hilo Al-Hafidh Abu al-Qasim ibn Asakir fi kitabihi Atamma Irad, ni kitabu chake kilichopita cha tarehe, amewataja hao Atamma Irad, utimilifu wa kuwataja, utimilifu wa kutaja, Atamma Irad, utimilifu wa kutaja, maana amewataja kwa utimilifu, kwa ukamilifu sana. Wa asnada ma amkanahu, na akaweka isnadi kilichomuwezesha yeye, an kulli wahidin, kwa kila mmoja, min haulai, katika hao tuwaweke isnadi, illa Shurahabil ibn Hasana, isipokuwa Shurahabil ibn Hasana. Wa dhakara fihim as-sijilla, wa dhakara fihim as-sijilla, na akataja kwa wao as-sijil. Tumesoma sisi neno sijil kwenye daura yetu ya pili, kwenye majina ambayo ni mubahamat, kama sio mubahamat, majina ambayo yana maana zaidi ya moja. Tukaona pia sijil ni kitabu, asijil ni ismu rajulin, jina la mtu. Na wengine kafia kusema ismu malaika, jina la malaika. Ala kulli hal, kama rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i an Ibn Abbas fi qawlihi ta'ala yawma natwi as-samaa, siku ambapo tutakapoikunja kunja mbingu, katayi sijilli lilkutubi, kama vile anavyoikunja sijili vitabu, kama vile mtu anavyovikunja vitabu, kama vile mtu ambavyo vitabu vile anavikunja kunja, anavyoviminyaminye. Na sisi siku ya Kiyama tutaikunja kunja mbingu. Qala, anasema huwa katibun. Neno hili anasema Abu Daud wa Nasai kwamba Ibn Abbas anasema neno sijillu huwa katibun, huyo ni muandishi. Kana linabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni wa mtume alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo katika waandishi wa mtume anaitwa sijillu. Dalili, Ibn Abbas anasema yauma natwi samaa katayi sijilli lilkutub, kama vile anavyoikunja asijili vitabu. Waqad ankara hadha alhadith, na kwa hakika ameipinga hadithi hii al-Imam Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari, ameipinga hadithi hii fi tafsiri, kwenye tafsiri yake. Waqala, na akasema la yu'rafu, hajulikanwi, fi kutabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika waandishi wa mtume kwamba kuna mwandishi aitwaye Sijillu, bal wala fi ashabihi, bali wala hakuna katika masahaba wa mtume ahadun yoyote yusamma sijillan, anaitwa sijil. Kwa Imam Ibn Jarir Tabari akaipinga hiyo. Qultu, nikasema mimi, waqad ankarahu aidan ghairu wahid min al-huffaz, waqad ankarahu, na kwa hakika amelipinga hilo jina ghairu wahid, asiyekuwa mmoja, min al-huffadhi, katika wanawachuoni wenye kuhifadhi mno, kapinga kwamba isijili sio jina la mwandishi wa wahi. Waqad afradtu lahu juz'an, na kwa hakika nimepwekesha kwa ajili ya hiyo sijil juz'an, juzuu moja kulifafanua. Wabayantu turqahu, nikabainisha kwenye hilo njia zake, wa ilalahu, na sababu zake. Waman takallama fihi min al-a'immati, na yule ambaye amelizungumza jambo hilo katika maimamu. Waman dhahaba minhum, na pia nimewataja wale ambao dhahaba minhum, wameondoka miongoni mwa wanawachuoni, ila kuelekea kwenye kauli ya kusema annahu hadithun mawdhu', kwamba hadithi hiyo ni hadithu mawdhu', ni hadithi iliyopachikwa na kuwekwa tu. Hadithi gani? Ni hadithi ambayo tumeipita nyuma hapo, Hadithi ambayo tumepita nyuma ya Abdullah bin Abbas akisema yauma natwi samaa katayi sijili lilkutubi, akisema asijili ni mwandishi wa vitabu, ni mwandishi wa Qur'an, ni mwandishi wa Qur'an. Kwa hiyo wengi wamepinga hiyo, kama vile Imam Ibn Jarir Tabari kapinga, sio kweli, na wengineo katika mahufadhi wamepinga kabisa, akiwemo mwenyewe Ibn Kathir rahimahullah amelipinga hilo kwamba hakuna malaika au hakuna mtu ambaye kazi yake ni kuandika Qur'ani jina lake Sijil, hayupo huyo, hayupo. Tayeb, kumalizia waandishi wa wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunafahamu ya kwamba ba'atha fil ummiyina rasula, Allah ndiye ambaye amepeleka kwa ummiyuna, amewapelekea rasulan. Na al-ummiyu ni mtu ambaye la ya'rifu al-qira'ata wala al-kitabata, ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika, aitwa ummiyu, na tafsiri zingine zipo. Kwa hiyo Mtume amewakuta watu wake na yeye mwenyewe akiwa humo humo ndani ni ummiyu, hawajui kusoma wala kuandika. Sasa hawa waandishi wa wahyi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wametokea wapi? Hawa waandishi hawa, hali ya kuwa hakuna katika masahaba aliyekuwa anajua kusoma wala kuandika. Aljawabu ni kwamba walipokuwa wanakwenda katika vita mbalimbali, inafikia wakati wanawateka watu hawa wanaotekwa hawa katika manasara hawa, kuna baadhi yao wana elimu ya uandishi, wanajua kusoma na kuandika. Kwa palikuwa panachofanywa nini? Wasomeshe watu kusoma na kuandika, wakiweza ndio umekuwa huru. Ukiweza, watu wakiweza hawa kusoma na kuandika, wewe sasa ndio unakuwa uko huru. Kwa yule maula anayeletwa pale au mtumwa anayeletwa pale, anajitahidi, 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 na akifanikiwa hilo, watu wakaweza kusoma na kuandika, wanaondoka zao. Hiyo ndio njia pekee ilikuwa inatumika katika kuwafundisha watu jambo la kusoma na kuandika. Kwa hiyo palikuwepo waandishi ambao walitumia mbinu hii ya kuweza kujua kuandika. La kwanza. Mbili, uandishi wa Qur'ani wa awwal, wa mwanzo, ni tofauti kabisa na uandishi wa Qur'ani wa leo hii, tofauti. Hii tunayosoma sisi leo hii ni jitihadi ya wanawachuoni kubwa sana ambayo imetumika mpaka leo hii tunasoma Qur'ani hii. Qur'ani zamani ilikuwa inaandikwa bila vidoti. Yaani ile ba unayojua wewe haina nukta, haina kidoti cha chini. Taun haina vidoti viwili vya juu, haina thaun wala jim wala dhadi wala dhali, ilikuwa haina vidoti na inaunganishwa. Tatawur ikawa zinaendelea pale mbele kidogo kidogo, elimu inazidi kupanuka, wakaona kwamba pana haja ya kuweka vidoti katika kutofautisha herufi baina ya herufi na herufi, kwa wakaenda hivyo mpaka leo hii, ila yaumi nasi hadha, bado Qur'ani maneno ya Allah, watu wanazidi kuvumbua vitu mbalimbali kwenye masaili ahkam na qiraat. Kwa haikuwa inaandikwa vile unavyoona alhamdulillah rabbil alamin leo hii, hapana. Ilikuwa ni muunganisho tu, muunganisho, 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 hauna nukta wala hauna chochote. Ndio ulikuwa uandishi wao. Allah subhanahu wa ta'ala khairi. Jambo la tatu na la mwisho tulisoma jana tukasema ya kwamba wahi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nao, au hadithi ni wahi, hadithi yenyewe pia ni wahyun thani, ni wahi wa pili. Tukasema ya kwamba jana wahi wa pili huu ulianza kuandikwa mayunahizu mia, ni pale mia ilipoanza na kuendelea mbele, ndipo elimu ya uandishi wa hadithi ilipoanzia, ndipo mwanzo wa ilmu alhadithi ulipoanza kuandikwa sunan. Lakini kabla ya hapo watu walikuwa watumii kabisa humu, kwa wasomi kabisa.
Mambo yao mengi ni hifdhan, kuhifadhi kidogo wamehifadhi. Kwa ile miaka iliposogea mbele sasa ndio jambo likabadilika. Kwa hiyo sunna au wahyi wa pili ulikuwa ni wahyi wa hadithi. Huu tuliozungumza palikuwa ni wahyi wa Qur'an. Sasa wahyi wa pili ni hadithi, nayo hadithi yenyewe Mtume sallam imekuja kuandikwa miaka 100 na kuendelea. Kwa hiyo hawa waandishi ndio ambao walikuwa wakiandika wahyi wa Mtume alayhi salatu wasallam kwenye mazingira tofauti tofauti, na hawa ndio waliobakia. Kwa ala kulli hali wamefanya juhudi kubwa sana kwenye kuandika Qur'an. Magome ya mti hutumia mbinu gani kuandika, Allahu a'lam. Insha Allah tushikana hapa hapa. Allahu tabaraka wa ta'ala alam. Nas'al Allah bimannihi wa karamihi yukrimana min fadlihi wa an yazidana ilman wa yarzuqana al-ikhlas wa na'udhu bihi min ar-riya'i was-sum'ati. Nas'aluhu husna al-khatima. Nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana dhunubana al-ahya' minna wal amwat, wa an yaghfira mashayikhana wa fudala'ana wa walidina wa ummahatil muslimin wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat, innahu karimun ghafurun jawad yaghfiru zallati walhamdulillahi rabbil alamin.